Shukran jazila, karibu tuandamane kwa takriban saa zima nikikupasha taarifa kutoka kila pembe ya taifa hili tukufu la Kenya. Jina langu ni Suleiman Yeri. Na katibu mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance Junet Mohamed ameitaka tume ya uchaguzi nchini IEBC kujitokeza wazi na kueleza jukumu la seneta wa Bungoma Moses Wetangula kwenye maandalizi ya uchaguzi mkuu ujao baada ya madai kuibuka kuwa kuna njama ya kuvuruga uchapishaji wa karatasi za kura. Junet amesema ni jukumu la IEBC kuhakikisha uchaguzi huo unakuwa na haki bila kuingiliwa na mtu yeyote. Kauli ya Junet imeungwa mkono na gavana Mombasa Hassan Joho na Peter Kenneth waliosema katu hawataruhusu muungano wa Kenya Kwanza kuhitilafiana na uchaguzi mkuu.
Jana tumegundua kashfa kubwa sana katika nchi yetu, kashfa ya ballot papers, printing of ballot papers. Kuna jamaa ambaye ametuma watu huko Greece, wakati ambaye IEBC imeanza kutangaza tenda ya kununua ballot papers, na tunataka Senator Wetangula ajitokeze kinaganaga. Umetuma huko Greece mtu ambaye anaitwa Makoha Abdalla ambaye anatoka Bungoma, na ukaalika wale jamaa wa huko Greece hapa ati hawa ni wawekezaji, wafanyabiashara ambayo wanataka kufanya uwekezaji huko Bungoma, na hakuna kitu wamewekeza. Walikuwa wamekuja kuelewana na wewe hapa, na tunajua ya kwamba ulifanya mkutano mara mingi huko Karen na chairman ya IEBC anaitwa Wafula Chebukati, na tulijua hizo mkutano yenu yote vile mulipanga ballot papers itoke huko Greece, zingine ikuje hapa, zingine ipelekwe huko Uganda. Tena mfanye huko ballot marking huko Uganda, tena mpitishe kwa boda ya Bungoma, tena mulete hapa ndio uweke kwa ballot paper. Unafikiri sisi ni wajinga bana? Sasa tunataka chairman ya IEBC Wafula Chebukati, come clean. Come out clearly and tell Kenyans what is the position of that matter. This is not a matter that can be taken lightly. It's a ballot paper is a very critical instrument in the election process. And we want to have ballot papers ambaye zimetengenezwa kwa njia safi.
Hiyo mambo ambayo Mheshimiwa Junet ameongea ni mambo very serious. Mimi najua Wetangula atakanusha, lakini mjue zile skando zote Wetangula amekuwa, hakuna hata moja amekubali, zote amekanu.
Nimkumbushe Chebukati na commissioners wake ama wenzake, wao majukumu yao ni kufanyia kazi Wakenya, sio Wakenya wawafanyie wao kazi.
Na chama cha kitaifa cha walimu nchini KNUT, chama cha walimu wa sekondari na vyuo vya kadri KUPPET pamoja na chama cha madaktari na matabibu wa meno KMPDU kimetangaza kuunga mkono muungano wa Azimio la Umoja One Kenya wakati wa uchaguzi mkuu wa mwezi ujao tarehe 9. Tangazo hilo limewekwa wazi na makatibu wakuu watatu wa miungano hiyo kwenye kikao kilichohudhuriwa na mgombea mwenza wa Azimio Martha Karua ulioandaliwa mtaani Ruaka katika eneo bunge la Kiambaa, kaunti ya Kiambu. Kwa mujibu wa uongozi wa miungano hiyo, wanaamini kuwa ni muungano wa Azimio pekee.
In 2002. My prayer, let us reason together. Get it right this time. Let the difference be so big and we have enough time. Those odd 4 weeks or less than 4 weeks remaining, your influence in every corner matters. I have another ask related to the integrity of elections. A lot of teachers are the presiding and returning officers. Please don't listen to anyone from whichever side asking you to corrupt the process.
I'm very appreciative that all of them have shown the attitude to support without coercion. In 2002, we are calling for not much. There is an animal called the Salaries and Remuneration Commission. Salaries and Remuneration Commission. This is a constitutional condition which, as you are coming in as the Deputy President and as the Minister for Justice and Constitutional Issues, this is what we will make us to support the reforms which are envisaged in your leadership.
Na hazina ya kitaifa ya watu wanaoishi na ulemavu imekabidhi miradi mipya iliyopo katika kaunti ya Kericho, Nyandarua na Laikipia, hii ikifikisha 156 idadi ya miradi iliyotekelezwa na hazina hiyo. Akizungumza katika shule ya Kedowa ya wanafunzi walio na ulemavu wa kusikia, ambapo walifungua karakana ya thamani ya shilingi milioni 2.4, mwenyekiti wa hazina hiyo Christina Kenyatta Pratt amesema huku kuwa hazina yake inajibidiisha kuwaboresha kiuchumi watu wanaoishi na ulemavu nchini.
I think that's okay. That's okay.
Kazi yetu ni ya kuangalia maslahi ya walemavu. Isn't it? That is the mandate that we have been given, and we are thanking God because we love what we do to uplift the lives of those who are able differently, to give them an opportunity, to give them an opportunity in life the same way that you also have.
Challenge those parents and even to encourage them, the parents who have got such kids also, to make sure that they bring them forward. They should not hide them in their homes because it has been a problem, especially with our community.
As our learners transit from here, they will be able to have skills that can enable them to put food on the table. And that is why we found the need and saw that we must have a skill impartment center of an equivalent of a TVET or a polytechnic.
Na maadhimisho ya siku ya Kiswahili duniani yalifanyika katika chuo kikuu cha Moi eneo la Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, ambapo wadau kutoka vyuo vikuu tofauti walijumuika ili kukipiga jeki Kiswahili katika taasisi za elimu. Kauli mbiu ya mwaka huu ikiwa Kiswahili kwa amani na ustawi, dhima kuu ikiwa kukitumia Kiswahili kuwa chombo cha kuhubiri umoja, amani na uwiano kipindi taifa linajiandaa kufanya uchaguzi mkuu. Elvis Kosgei alihudhuria kikao hicho na sasa anaarifu.
Shukran mtazamaji, tunarejea kutoka katika chuo kikuu cha Moi ambapo hii leo kuna kikao mahususi inayohusisha siku ya Kiswahili duniani ambapo tuna wadau mbalimbali ili kuangazia masala ambayo yanafungamanishwa na Kiswahili na ni jinsi gani wanaweza boresha Kiswahili, hasa ikizingatiwa kwamba wengi wapo tu ni wasomi pamoja na wanafunzi ambao wamekita kambi katika kaunti hii ya Uasin Gishu. Ni shughuli ambayo vile vile inaendelea katika gatuzi mbalimbali humu nchini, lakini acha nitaanza na mwenyekiti wa kamati andalizi ambayo imekuwa ikipanga haya maswala, atupe tathmini halisi hasa nia na madhumuni na hasa mchango wa Chuo Kikuu cha Moi kwenye makuzi ya lugha ya Kiswahili. Asante sana kwa kujiunga nasi. Naona kwamba umekuwa na kikao, hii ni siku ya kwanza. Kesho naambiwa vile vile mtakuwa na kikao kingine. Tupe dhima na madhumuni haswa ya siku hii ya Kiswahili katika kaunti ya Uasin Gishu.
Asante sana, asante sana. Kwanza ningependa kusema kwamba tangu mwaka jana Novemba tarehe 23 UNESCO walitangaza kwamba Kiswahili kimepewa hadhi ya kimataifa na kupewa siku maalum ya kusherekewa. Na kwa hiyo tarehe 7 kila mwaka itakuwa ni siku ya kuadhimisha siku ya Kiswahili duniani. Na Chuo Kikuu cha Moi tuliamua kuchukua changamoto hiyo na kusherekea kwa njia ya kipekee. Kwa kweli tumeanzia tarehe 6 kwa sababu tunataka kufanya maandalizi ya siku ya kesho. Na kile ambacho tunafanya, tumekongamana hapa kama Chuo Kikuu cha Moi, lakini sio Chuo Kikuu cha Moi pekee. Kuna wawakilishi wa UNESCO, kuna wawakilishi wa Chakama, Chakita, pamoja na wageni wetu wengine, wadau ambao wameshirikiana pamoja nasi kama Wizara ya Utamaduni. Kwa hiyo tumefanya hivyo kwa sababu tunataka kusisitiza umuhimu wa Kiswahili katika sio taifa la Kenya tu, lakini katika ulimwengu kwa ujumla. Kwa hivyo tuna tathmini umuhimu wa Kiswahili, na ndio maana tumekuja hapa katika Chuo Kikuu cha Moi siku ya leo kuonyesha ulimwengu mzima kwamba Kiswahili kipo na Kiswahili kina nafasi yake katika makuzi Ya mambo mbalimbali katika maendeleo, katika ustawi. Na ukiangalia kauli mbiu yetu ni Kiswahili kwa amani na ustawi. Na kile ambacho tunafanya kwanza, kwa sababu tunakaribia uchaguzi, tunataka kuhakikisha kwamba wanasiasa wajue kwamba Kiswahili kina nafasi yake katika masuala ya kisiasa na kinachangia sana katika masuala ya amani.
Asante sana. Asante. Wacha tumsikize huyu bwana. Naona kwamba kidogo tulikukatiza, ulikuwa ukitoa hotuba yako na kuwasilisha mbele ya wanafunzi pamoja na walimu, hasa kwenye chuo hiki kikuu cha Moi. Ni yapi zaidi ambayo ungependa kutujuza siku ya leo?
Kuna mengi, ila kwa uchache ni kwamba Kiswahili ni rasilimali yetu na tukikuze, tukiendeleze kwa faida ya nchi za Afrika, bara la Afrika na wananchi wa Afrika. Tukitumie kama biashara. Asante.
Katika siku za hivi karibuni tumeona kwamba kumekuwa na lugha tofauti ambayo imezuka, na kwa kweli kuna sajili ya lugha. Tumeona kwamba kuna Sheng ambayo imejitokeza, nasikia kuna siku hizi kitu inaitwa Shembeteng. Unaona kwamba itakuwa na athari gani hasa kwenye makuzi ya lugha?
Haina athari yoyote kwa sababu watumizi wa lugha wana uhuru wa kubuni mbinu hizo. Ni mbinu tu za mazungumzo za kujitambulisha kama kikundi, lakini sioni athari yoyote katika kuendelea kwa Kiswahili. Kiswahili kitaendelea kwa misingi yake, wale nao watabuni njia zao. Si mwanzo ule, zimekuwepo na hata sisi tulikuwa na mtindo wetu ya kuzungumza, kubadilisha lugha ile ili kuwasiliana kwa namna yetu. Kwa hivyo hizo zitakuwepo na hazina athari yoyote kwenye Kiswahili. Asante.
Asante sana. Kwenye siku hii ya Kiswahili, changamoto gani ambazo mnakabiliana nazo?
Asante sana. Nafikiria kwamba changamoto kubwa bado ni kwamba Kiswahili hiki hakijafanyiwa utafiti wa kutosha, na pia bado kuna ile kasumba ya kusema kwamba mtu unapozungumza Kiingereza wewe utakuwa katika mstari wa mbele, ambapo mtu ambaye anazungumza lugha ya Kiswahili anachukuliwa kwamba si msomi, si mtu ambaye ni mtaalamu. Lakini mpaka sasa tunaona kwamba kuna watu ama wataalamu mbalimbali wa Kiswahili ambao wameweza kujipatia manufaa makubwa sana kupitia kwa lugha ya Kiswahili, na pia katika taasisi mbalimbali wamekuwa wakitumia lugha ya Kiswahili. Kwa mfano katika chuo kikuu cha Karatina, wakuu wangu huwa wanakubali mtu hutumia lugha ya Kiswahili popote pale, ofisini ama nje. Asante.
Mwisho, kabla sijamaliza nabii hapa, mfano sisi kwenye taaluma ya utangazaji, nakumbuka mimi niliposomea taaluma hii, japo mimi naripoti kwa lugha ya Kiswahili, lakini kule chuo kikuu taaluma yenyewe ilikuwa inafunzwa kwa lugha ya Kiingereza. Huoni kwamba imefika wakati vile vile ya haya masuala Kiswahili pia kupata kipaumbele?
Ni kweli vile ambavyo umesema, lakini wakati huo ni wakati ambapo bado ile kasumba ya kusema kwamba lugha ya Kiingereza ndio ya juu ama ndio ambayo imefanyiwa utafiti mkubwa, lakini wakati huo sasa kuna wataalamu mbalimbali ambao wameweza kutafsiri kazi hizo katika Kiswahili na kuweza kuzitumia katika kufundishia. Na pia ukienda katika idara hizi za Kiswahili ambazo ziko katika vyuo vikuu, utakuta kwamba kila kitu kinafundishwa kwa lugha ya Kiswahili. Hakuna mwalimu ambaye hajahitimu kwa Kiswahili anaruhusiwa kwenda kufundisha katika ama kutoa mhadhara wake kwa wanafunzi. Kwa hivyo ni jambo ambalo kwa kweli tunasema kwamba kimeshika kasi katika vyuo vikuu.
Asante sana. Wacha nimalize nawe kwenye siku hii ya Kiswahili. Kidogo naona jinsia hapa naona kwamba nimezungumza na mabwana, acha nizungumze na Bi. Kwa hiyo kwenye ujumbe wako utakuwa ni upi kwenye siku hii ya Kiswahili?
Asante sana. Ujumbe wangu ni kuhimiza kwamba Kiswahili tukichangamkie zaidi, japo umetaja kwamba jinsia siku ya leo inaonekana imefifia upande wa jinsia ya kike, lakini jambo moja muhimu ni kwamba Kiswahili hakibagui. Ni lugha moja ambayo haibagui jinsia. Tofauti na lugha nyingine ambapo utaona wanatambua kwamba pengine mtu akizungumza ni mwanamke, akizungumza ni mwanamume, lakini katika Kiswahili kinagubika wote. Kwa hivyo nahimiza kwamba taasisi mbalimbali, mashirika mbalimbali yachangamkie kutumia Kiswahili na kihimiza hata wanawake wachukue nyadhifa mbalimbali katika kuongoza sehemu mbalimbali ili Kiswahili kiendelee kutukuka.
Mwisho, naona kwamba kauli mbiu ni Kiswahili kwa amani na ustawi. Kiswahili itakuwa na mchango upi hasa ya kuleta ule mtagusano na uwiano miongoni mwa Wakenya
Naam, Kiswahili kama lugha ya taifa na sasa kama lugha ya kimataifa inatambua kwamba wanadamu ni watu sawa. Kwa hivyo tukitumia lugha inakuwa chombo cha kutambua wananchi na umajumui wa Afrika na hata kama wanadamu katika ulimwengu wote. Kwa hivyo lugha hii itachangia katika kuondoa mipaka ambayo inafanya watu watenganishwe kwa misingi ya kikabila.
na kuwasilisha ni jinsi gani Kiswahili ambacho wanasema kwamba kitatumika kama chombo cha mawasiliano na vile vile kuboreshwa katika ukanda wa Afrika. Kama unavyoona hapa pana wanafunzi pamoja na walimu ambao tu wamefika hapa kusikia labda ni yapi ambayo yatakuwa yakiwasilishwa, mchango wa Kiswahili ni upi, na huku akisema kwamba itatumika hasa kuwaunganisha Wakenya, ikizingatiwa kwamba ni katika kipindi hiki ambacho taifa kinajiandaa kwa kinyang'anyiro ama kipute cha uchaguzi wa Agosti 9. Kwa hiyo ni jambo ambalo tutakuwa tukilifuatilia. Kesho tutakuwa katika chuo kikuu hiki cha Moi, kaunti ya Uasin Gishu, kuwapa mengi tu zaidi ambayo yatakuwa yakijiri kutoka katika eneo hili. Kutoka kwangu Elvis Kosgei, sina la ziada. Narejeshea pale studioni.
Tukisalia katika kaunti hiyo hiyo ya Uasin Gishu, polisi mjini humo wamenasa kilo 33.5 ya bangi katika mtaa wa Tumaini Elgon View. Kwa mujibu wa naibu kamanda katika kaunti ya Uasin Gishu Zacchaeus Ngeno, inasemekana mshukiwa hajatiwa nguvuni ila wanaendeleza msako mkali wa kumtia mkononi.
Yesterday evening, police acting on intelligence that there was a house around Elgon View in the estate named Tumaini that the crop bank was being grown in a house. Police officers together with staff from national government administrative officers went to the house, managed to enter into the house and found this crop, which we highly suspect is bhang or cannabis sativa, grown inside the house at the various points or at various rooms of the house. The crop was later uprooted at the various stages of growth. Others were still very young in the seedling stage, and the others are fully grown, as you have seen. The suspect or the owner of the house was not in and is the person who is we are looking for. So the crop is or was estimated to be of a street value of about 1.005 million, and is here awaiting for further processing into our labs to really confirm whether it is bhang or any other substance.
So far no suspect has been arrested in connection with this.
Pengine wito wako kwa wananchi ambao wanajihusisha na biashara kama hii, pengine mkono wa serikali ni mrefu na mlipata taarifa vipi?
Na idara ya usalama kaunti ya Busia ikishirikiana na mashirika mbalimbali yasiyokuwa ya kiserikali imezindua zoezi la matembezi ya kilomita 5 kwa lengo la kuwahamasisha wananchi kuhusiana na kuweka amani kabla na baada ya uchaguzi mkuu wa tarehe 9 Agosti. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa zoezi hilo, naibu kamishna wa kaunti ya Busia Kipchumba Ruto amewatahadharisha wanasiasa dhidi ya kutumia vijana kuzua vurugu katika mikutano ya wapinzani, huku akiwaonya dhidi ya kutumia lugha ya uchochezi.
Vijana wasitumike wakati huu vibaya, vijana wadumishe amani, na wale viongozi ambayo wanataka kuchaguliwa pia tunawahimiza wadumishe amani ili Kura ziwe za amani na watu wajitokeze wapige kura kuchagua viongozi wao.
Tunaomba amani, kila mtu awe na amani. Wakati wa kupiga kura ukifika, tuwe na amani kwa ajili mwenye tutachagua atakuwa wetu, mshindi atakuwa wetu, mwenye atashindwa atakuwa wetu, na sisi tutaendelea kuishi.
Election is not a matter of life and death. Lazima tupige uchaguzi kulingana na mujibu na matakwa ya katiba and to allow Kenyans to exercise their democratic rights which are enshrined in the constitution, kuchagua viongozi wao for the next 5 years. Lakini they must elect them in a peaceful environment. We know the youths are being used here, and the police are on the top of the things. The government is also on the top of things. We are doing investigation, we are surveilling. Kuna timu ya NCIC, ile tume ya uwiano, wako within, na CID also wako, DCI wako mistari ya mbele ku make sure things will be okay.
Na bunge la kaunti ya Kwale likishirikiana na mashirika ya kijamii pamoja na afisi ya msajili wa vyama vya kisiasa nchini limezindua kampeni ya kuwahamasisha vijana kuhusu masuala ya amani kipindi hiki cha kampeni za uchaguzi mkuu. Rais wa bunge hilo Ali Mwabwagizo amesisitiza umuhimu wa vijana kudumisha amani kabla, wakati na baada ya uchaguzi wa Agosti 9. Aidha, vijana wametakiwa kutokubali kutumiwa vibaya na viongozi wa vyama tofauti vya kisiasa kuzua vurugu katika uchaguzi huo. Kampeni hiyo ilifanyika kwa kuandaa matembezi ya amani kutoka eneo la Diani hadi Mvindeni katika eneo bunge la Msambweni.
Mpaka tamati. Pengine kama wanaweza simama ili mjue tu.
Tuko hapa leo kuwahamasisha vijana wa Kwale na Kenya nzima kuhakikisha kwamba wanaweza kudumisha amani wakati huu wa kisiasa. So tumejumuika na washikadau mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali za hii Kwale na Kenya nzima, na wako hapa kuhakikisha kwamba shughuli yetu ya leo ambayo ni kuhamasisha vijana kuhakikisha kwamba wanadumisha amani katika wakati huu ambao ni wa uchaguzi.
Malengo ya vijana hawa wa bunge la Kwale ni kuhimiza na kutoa sauti zao kuwa amani idumishwe wakati wa siasa, ndani tukipiga kura na hata baada ya siasa.
Tunahamasisha vijana wasitumiwe na wanasiasa, wahakikishe kwamba wanajua jukumu lao katika society na waweze kusimama au wenyewe wapige kura, wachague viongozi wanaotaka kwa amani, kwa sababu Kenya yetu ni ya amani.
Vijana sana sana wameharibiwa sifa katika nchi yetu ya kwamba kazi yao ni kuzusha vurugu, kutoa fujo, lakini katika vyama vya kisiasa wanaweza jumuika pamoja na kuwa na mwongozo wa kuleta amani katika nchi yetu. Sisi kama Oslo Center tunafanya kazi na vyama vya kisiasa kwa undani, tunafanya kazi na mashirika ya vijana kama Kwale Youth Assembly, kuona umuhimu wao katika jamii.
Ni afueni kwa wakazi wa kaunti ya Kajiado na viunga vyake baada ya soko la mifugo ambalo ujenzi wake uligharimu zaidi ya shilingi milioni 20 kufunguliwa mjini Kimana. Soko hilo linaweza kusheheni zaidi ya ng'ombe 1000 pamoja na mbuzi na kondoo 1500. Mradi huu uliosimamiwa na Kenya Climate Smart Agriculture na kaunti ya Kajiado kupitia Benki Kuu unalenga kuboresha masoko ya mifugo katika maeneo ya wafugaji.
Naisababisha olee peelayu engolon. Aata olchani lenkitok naya abori.
Hii soko tunashukuru kwa sababu ni maendeleo. Serikali ya kaunti amefanya kazi mzuri kujengea sisi, kwa sababu ni faida yetu na ni faida ya watoto na ni faida ya jirani.
Kiangazi saa hii imezidi sana, hata ng'ombe zetu saa hii hata tukileta soko haina bei. Kwa hiyo saa hii tuna kiangazi sana, zingine zinainuliwa nyumbani zinaanza kufa, hatuna kitu ya kununua nyasi.
Ila tunaomba serikali ya Kenya saa zingine hata akienda bungeni apigie ng'ombe budget, juu unakuta ng'ombe sasa bei imeshuka, lakini nyama iko juu. Na kama ilikuwa ina ng'ombe inawekewa budget inatengewa Pesa ya kiangazi ya wafugaji, naona kama tutapata nafuu kiasi.
Nafahamu kwamba mara kwa mara vijana wananiita gavana ya masoko, na hii ndiyo kazi yetu imekuwa kuhakikisha kwamba mazingira za biashara tunaboresha. Kuboresha mazingira ya biashara ni ahadi nilitoa kwa watu wa Kajiado kwamba sababu biashara ndio inabeba watu wengi, ni vizuri tutengeneze sehemu zetu za biashara.
Na viongozi wa kisiasa wameshutumiwa vikali na kupewa onyo la kuingiza siasa katika suala la kubadilisha umiliki na udhibiti wa bandari tatu muhimu na miundombinu ya mamlaka ya bandari KPA mjini Mombasa kwa kampuni moja ya Dubai. Chama cha wafanyikazi wa bandari DWU kupitia katibu wao Simon Sang amewaonya wanasiasa kuwa kuingiza siasa kwa jambo zito linazua mahanganyiko au kihisia miongoni mwa watu, haswa wakati huu tunapoelekea kufanya uchaguzi.
Worldwide is not a good employer. That is why us as Dock Workers Union will not allow DP World to be part of port arrangement unless there is a very special arrangement. Special arrangement in the sense that they should not, even if they have to be part of the special economic zones and probably part of the port, then there has to be a very special arrangement for them not to have a say in the port, because we have seen what they do to workers in other ports where they have privatized. Politicians are looking for sympathies. The politicians are trying to convince the coast community that they are about to do something about the port. When the same guys have been in the government, if you look at that letter which they are now circulating, is a letter of March 2021. The first letter actually is for 2015. The first communication on that issue was in 2015. They have never taken this issue to Parliament to be discussed. And for now, since Parliament is in recess, or rather since Parliament is not there, any politician who is serious about issue should either go to court or write to the cabinet secretary for postponement of any discussion about this issue.
Kweli swala la bandari limeendelea kuzua mihemko na michanganyiko kwelikweli kwa wakazi, wafanyikazi na vile vile wanasiasa wa eneo hilo la Pwani. Lakini tupate pumziko fupi, tukirudi tutakuja kuangazia taarifa nyinginezo. Usiende mbali mtazamaji.